Badilika.
Mi timu mzima naiona mwalimu amejitahidi kuibadilisha kwenye makosa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema sehemu gani, lakini kwamba timu mzima kwa sasa hivi inacheza mpira ambao unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko ndani yake yamefanywa, kwamba mwalimu aliona mapungufu ya Simba kabla hajaja Simba na kweli amekuja Simba kayarekebisha. Mimi nadhani kila mwana Simba kaenjoy. Nimekwambia japokuwa leo uwanja umeloa maji, kuna baadhi ya vipande vilikuwa vipitiki, lakini tumeenjoy pira safi. Yaani tumeenjoy lile biliani la ngamia kabisa tulolimisi muda mrefu.
Wanasema uking'atwa na nyoka, ukiguswa tu na jani, baadaye unakuja kustuka. Mlipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao kwao mliwafunga. Sasa hivi mmeshinda hapa nyumbani, mna mchezo mwingine ujao. Unadhani mtarudia makosa? Kipi hasa kifanyike kuhakikisha kile ambacho kilijitokeza kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy hakijitokezi tena?
Mimi naamini kuanzia viongozi wetu, benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla wamejifunza kupitia mechi ile ambayo imetukosesha kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba hatutoweza tena kurudia makosa yale katika game inayofuata. Mimi naamini watajipanga vizuri kuzuia ushindi wetu na kuweza kutuvusha kuingia katika hatua inayofuata. Hatuwezi tena kurudia makosa, na imani juu ya hilo.
Salamu kwa mtani.
Salamu kwa mtani, si hatuongei sana. Yaani si huwa hatuongei sana, tantalia sisi namuonyesha kwa vitendo kwamba tumempiga huyu goli 3, tunakwenda kummalizia kwao Zambia, afu tarehe 11 kuna kitu cha ajabu nataka tuwaonyeshe hapa.
Disemba sio mbali, ujue Disemba 11.
Ndio maana nasema vipi, wao wenyewe washaanza kuweweseka. Mimi ninachokuambia tarehe 11 sisi tunafanya kitu kibaya. Ujue haya ni mashindano ya ligi kuu tunaocheza nao tarehe 11. Wajue kabisa kwenye swala zima la mashindano Simba anakuwa serious na hataki masiala. Na kuambia kwamba hatutaki dharau, tunafanya kitu kibaya sana tarehe 11.
Kwa hiyo nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana mzee.
Kwa hakika sisi tumekuja kuwafuta machozi wa Tanzania kulingana na kile ambacho kimetokea kimataifa. Timu ya taifa tumepoteza, Azam tumepoteza, wale biashara wamepotea na wale watu wa bondeni nao wamepotea. Mnyama peke yetu ndo tumebaki. Leo tumeonyesha Watanzania ni nini ambacho sisi tumejifunza baada ya kupoteza kwa Galaxy.
Mchezo wa marejeano tunafahamu katika mchezo wa kwanza mliweza kushinda ugenini, lakini mkaja kupoteza katika mchezo wa nyumbani. Hautegemei labda zikatokea lolote katika mchezo wa ugenini?
Kwa hakika sisi kama Simba, lile ni fundisho kubwa sana lililotokea dhidi ya Galaxy. Sisi tunasema gemu bado haijaisha. Sisi tunasema Simba gemu bado haijaisha. Watanzania waelewe machozi yale yaliyotokea, sisi tunaenda kuyafuta. Gemu bado haijaisha.
Una lipi sasa kuambia wapinzani wako pamoja na mashabiki wa Simba?
Kwa hakika nguvu iliyotumika, nguvu ile iendelee kwa gemu zinazokuja mbele yetu. Kama tunavyojua ligi ya safari hii ni ngumu kwanza tuliokuwa nao ya NBC, lakini vile vile na michuano hii ya CAF ni michuano migumu, imetupa fundisho baada ya kutolewa na Galaxy.
Asante sana.
Asante.